Dozen Selection.
Saa ngapi?
Jana usiku. Jana usiku ilikuwa.
Jana usiku.
Yeah.
Lakini wito ulikuwa unasema saa 4, wewe unaingia mchana sasa hivi.
Ni kweli saa 4, lakini hata yeye mwenyewe ananipigia alikuwa amenishtukiza, na mimi nilikuwa na ratiba zangu tayari. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi tu nimwambie kwamba bwana, nina ratiba, nilikuwa na interview ya Clouds, ndio nimetoka kule, kwa hiyo ndio maana nipo hapa.
Wito umesema specific kabisa ni kwa ajili gani umeitwa, ni kwa sababu ya wimbo wako ambao umetoa, na by the way umefanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kozi
Unahisi kitakachoendelea baada ya hapa, baada ya wito kitakuwa ni nini?
kiukweli sijui, ila siko sawa. Yaani siko sawa, najisikia vibaya. Sababu ni wimbo ambao nimetumia gharama nyingi, sijajua nitaimba kitu gani huko ndani, ndio nataka nikawa najaribu kuwasikiliza ya.
Wasikilize.
Hivi alafu wapi? Pale.
Kwa hiyo hujawahi kufika BASATA ndugu yangu?
Nimeshafika muda mrefu.
Umejisajili wapi?
Si unajua mimi sio mtu wa matukio, yani ndio maana siji sana huku.
Final imeingia kwenye 18 mzee baba.
Hamna, sijaingia kwenye 18. Hawa ni walezi wetu, ni mule.
So unaogopa kufungiwa, unaogopa nini?
Jengo linatishia amani. Eh?
Unaogopa kufungiwa, unaogopa?
Hapana, siogopi chochote. Naingia.